Tukielekea kule magharibi mwa Kenya, kaunti ya Kakamega, ni kwamba wataalamu na washikadau wa afya katika kaunti ya Kakamega wanasema ipo haja ya kuongeza juhudi za uhamasishaji katika jamii ili kupunguza visa vya mimba za mapema, dhulma za kijinsia pamoja tu na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kulingana tu na takwimu za Wizara ya Afya za mwaka uliopita, asilimia 22 ya kina mama waliojifungua walikuwa wasichana wa kati ya umri wa miaka 10, huku zaidi ya waathiriwa 1900 wa dhulma za kijinsia wakiripotiwa katika kaunti hiyo. Aidha, ripoti hiyo inaashiria kuwa vijana wamerekodi zaidi ya asilimia 18 ya maambukizi mapya ya ukimwi, huku wahudumu wa afya wakisema ipo haja ya kuungana ili kumaliza tatizo hilo.
347 adolescent mothers between the ages of 15 and 19 were enrolled in 2024 under the Kuimarisha project here. And all these are teen mothers. It means that this is a critical issue that really needed more multi-sectoral approach.
Last year, for instance, 22% of our antenatal mothers were adolescents and young people aged between 10 and 19 years. In the same period, we recorded over 1,900 SGBV survivors, 1,900 SGBV survivors, most of whom were young people. 18% of the new HIV infections were among the same age bracket of 10 to 19 years.
Tunahamasisha hawa wanafunzi kuelewa kupunguza mambo ya dhuluma ya kijinsia, mambo ya mimba za mapema, mambo ya virusi.
Bila shaka.